Hujambo na karibu tena katika mwendelezo wa hamasa zangu mbalimbali. Nikusihi tusiache kusubscribe hapo katika chaneli yangu ili na kubonyeza alama ya kengele ili upate notification siku hadi siku ninavyoendelea kukujuza. Kuna mambo hayana ulazima katika maisha yako kuyafanya. Tayari. Licha kwamba baadhi ya watu wanasema yanaongeza tija katika maisha, lakini hakuna ulazima wote uliokufanya. Kwa hiyo usitumie nguvu nyingi, usipoteze muda wako kama kweli unahitaji kufika kilele cha mafanikio katika maisha yako. Jambo la mwanzo tunasema usiseme uongo. Huna haja yoyote ile ya kusema uongo. Uongo unaweza ukakusababishia wewe madhara makubwa ambayo hujategemea hata kidogo katika maisha yako. Unaweza ukakuta pengine ulikuwa barabarani, umekaa umetulia, unapiga stori na mtu, bosi wako anapita na kuona pale barabarani, na unachelewa kufika kazini. Ukifika kazini, bosi anakuuliza kwa nini umechelewa, unaambia nilikuwa nyumbani na mgonjwa. Kumbe tayari bosi wako alishakuona pale. Mwisho wa siku ule uongo wako unaenda kukupelekea wewe kufukuzwa kazi. Kwa hiyo hukuwa na ulazima kusema uongo. Ulikuwa tu mwambia bosi, nilipita sehemu fulani, nilikutana na rafiki yangu wa zamani kidogo, au tulitoka tulicheza pamoja, tukasalimiana kidogo. Kwa sababu yule unayemwambia uongo pengine alikuona. Kwa sasa hauna ulazima, mwisho wa siku na kupelekea madhara. Kitu cha pili ambacho hakina ulazima katika maisha yako ni kuzungumza jambo ambalo halina tija yoyote, au kuyazungumzia mambo ambayo huna ulazima wewe kuyazungumza. Ipo changamoto kubwa watu inawakumba katika maisha yao, kukaa kuamua kuzungumza vitu ambavyo havina maana yoyote. Ni bora ukae kimya kuliko kukaa ukaanza kuzungumza, kwa sababu silaha pekee ya mtu ni maneno, na watu siku zote hukaa kukusubiria wewe nini unazungumza katika kinywa chako. Ukishazungumza tu tayari washakuelewa wewe upoje, kipi unawaza, yale maneno ambayo unakaa ukazungumza. Hujawahi kuona kuhudhuria katika vikao mbalimbali, pengine mtu anakaa kimya, watu wanasema jamaa hatari sana yule, mtu mtaalam sana yule, lakini upewe dakika 2 tuzungumze, kila mmoja anasema kumbe hamna kitu. Kwa hiyo hili jambo halina ulazima katika maisha yako. Jifunze kunyamazia kitu ambacho unahisi hakina maana yoyote, hata kama kiwe kinakuhusu wewe, pengine watu wanakusema wewe, pengine watu wanakuzushia wewe tayari, lakini ukihisi hili lina mantiki kulijibu, halina mantiki kulijibu, basi kaa kimya. Watu wanajadili kitu fulani, hiki kina kwangu mimi lina mantiki, pengine kuchangia chochote lina mantiki, basi kaa kimya. Hakika maisha yako yatakuwa bora zaidi. Kama nilivyotangulia kusema, silaha pekee ya mtu ni maneno. Kitu chingine tunasema, kama kweli unataka kufika unapohitaji, jaribu kusikiliza ujue zaidi. Hii ni positive. Hichi ni kipengele chingine kinaingiliana hapa hapa. Kwa hiyo hutakiwi kuzungumza. Umeenda sehemu, sikiliza watu, ujifunze. Pengine kile kinachozungumziwa kwa upande wako wewe hukuwahi kukisikia, au pengine ulikisikia kwa namna ndogo, pengine uliwahi kusikia mbinu bora za kukuza biashara. Usiende pale kwamba ukongea, bwana, mimi mwenyewe nazijua, ujue ukitaka kukuza biashara ni lazima ufanye vitu hivi na vitu hivi. Hamna. Nenda sehemu, sikiliza. Pengine wewe unazijua mbinu nne, pale utaenda kupata mbinu nane za kukuza biashara yako. Kwa hiyo usiongee, lakini sikiliza ili upate vitu bora zaidi na zaidi ambavyo vitakuinua kutoka hapo ulipo na kukupelekea kuimarisha maisha yako. Kitu chingine tunasema ni kutafuta ukaribu na watu ambao hawataki kabisa ukaribu na wewe. Huna ulazima jambo hili kulifanya katika maisha yako. Usilazimishe watu kuwafanya wakupende, usilazimishe watu kuwafanya kusaidie, usilazimishe watu kuwafanya wawe pamoja na wewe wakati wao hawataki. Huna ulazima jambo hilo. Anotaka kuwa karibu na wewe, ishi naye. Ambaye hataki ukaribu na wewe, basi mwachilie.
Mwachilie. Hujaja duniani hapa kutafuta ukaribu na watu, hujaja duniani hapa kutafuta mazoea na watu. Umekuja duniani kukifata, kukimaliza, kukikamilisha kile ulichojia, na mwisho wa siku maisha yako yawe bora. Kwa hiyo anayetaka ukaribu na wewe endelea kuishi naye, ambaye hataki ukaribu na wewe basi mwachilie, usilazimishe. Nikusihi sana uwe karibu nami, usisahau kuniandikia comment hapo ili tuweze kujifunza vitu zaidi na zaidi. Nashukuru sana kwa kupata mrejesho kwa baadhi ya watu kwamba maisha yao taratibu wanaenda kuyabadilisha, na hili ndio lengo la kuwepo hapa hii leo. Nawashukuru sana. Focus today, won't wait tomorrow.